Wauguzi kutoka hospitali mbalimbali za umma ukanda wa Nyanza wamekongamana huko Kisii na kufanya maandamano kushinikiza serikali kuzingatia matakwa yao. Mgomo wao unaingia siku ya 59 hii leo bila mwafaka wote kupatikana.
Tangia mwaka wa 2017 tulianza kuongea masuala ya CBA, ile Collective Bargaining Agreement. Mpaka leo hii hatujaweza kutamatisha tatizo. Sababu ni kwamba serikali imesusia na haitaki kutekeleza. Na haya mambo yote ni yale ambayo yapo kisheria na wanakataa kutimiza sheria. Tunashangaa sisi tuna nchi gani ambayo viongozi hawataki kutimiza sheria, lakini wanataka wale ambaye ni wafanyakazi watimize. Basi tunasema kwamba mgomo huu ni kwa ajili ya kutimiza na kufuata sheria zile tulizoweka nchini.
Na tunasema kuwa ukiangalia tu vizuri hizi hospitali zote za Kenya hapa Nyanza, hizi kaunti 6, hakuna kazi inaendelea kwa sababu hakuna operation inafanywa, hakuna kitu chochote kinaendelea pale outpatient, pale kwenye theater hakuna kitu inafanyika kwa sababu hao madaktari ambao wanapeana usingizi ni watu wetu asilimia 95. Na tunasema hata kama wanakimbia wanaenda IT, wanakimbia wanaenda WHO huko Geneva, bado watarudi, watatupata. Tunaendelea na huu mgomo wetu. Mgomo wetu utaendelea na tubanduki na ndio tumeanza, kwa sababu historia imefanyika hapa Kenya. Ni mgomo wetu pekee ambao ni halali hapa duniani. Hakuna mgomo yoyote ambayo imewahi kuwa halali hapa duniani isipokuwa mgomo wa maafisa tabibu.
Amen.
Wamekuwa wakitaka leo ikiwa ni siku ya 59 tangu waanze mgomo wao, na wanashikilia kwamba kamwe.